Asa unalia nini? Mwana, kaa tutodogo. Yaani mimi sipendi unavolialia kama mtoto mdogo. Kaza wewe mtoto wa kiume. Jishikilie. Asapo ukiulizwa cha ajabu nini tunachokuuliza? Unalia nini?
Samahani sana mke wangu kwa hiki ninachozungumza, kama nitakuwa namkosea. Mimi nilikuwa naomba tu mke wangu uchukue maji uende bafuni tena ukaoge.
We koma. We. Tena chunga kauli zako. Nimelala bila kuoga? Ha? Tuheshimiane, naomba tuheshimiane. Heshima ifuate mkondo wake. Tumeelewana? Kwa hiyo unataka kumaanisha mimi nimelala bila kuoga? Eh? Mimi nimelala bila kuoga? Mimi mchafu? Wewe. Mimi mchafu? Ovyo. Mimi nalala. Jilize hapo mpaka asubuhi. Sasa kama wewe hujisikii kulala kaa hivyo hivyo. Mlete shuka yangu.
Faza. Samahani.
Wewe mbona unalia? Vipi, umefiwa? Tuachane na kufiwa. Mimi ninavyojua hata mtu kama amefiwa ana msiba, mara nyingi sana wanaume huwa wanakaa pembeni wanalia wanamaliza. Sasa iweje wewe ukae nje ya mlango hadharani kama hapa alafu unamwaga mwaga machozi kama hivi?
Samahani sana mzee wangu. Kwa haya nitakayozungumza kama nitakuwa nimekukera sana. Jana usiku niliweza kushuhudia meseji kwa mwanamke wangu kupitia namba yako ikimwelekeza aje chooni. Nilisikia vibaya sana kwa sababu niliamini wewe mimi ni kijana wako na unao uwezo kunifuata na kuniambia chochote kile nikakuelewa. Ukiacha tu na ukubwa wako uliokuwa nao, mimi najua ni mtu mwenye hekima na busara sana mzee wangu. Sasa sikuona sababu ya kumchukua mwanamke wangu na kwenda kufanya naye mapenzi chooni. Sasa kama chumbani kwako hapatoshi, hata chumbani kwangu basi. Yaani ungeniambia tu kwamba uwanja wako labda umeloa una maji, mimi ungeniambia hata uwanja wangu ningekupisha basi, ili tu maisha yako iwe nzuri. Nijisikia aibu sana. Unajua yule mwanamke mimi nampenda sana kaka. Yaani yule mwanamke mimi ndo kila kitu kwenye maisha yangu. Samahani sana lakini.
Wewe mbwa, hivi unajisikia iko unachokizungumza? Eh? Na kuuliza unajisikia iko unachokizungumza? Yaani mimi sasa nimekuwa mbwa, nimekuwa mbuzi. Yaani siangalii sehemu ya kufanya mambo kama hayo mpaka chooni. Unanitusi. Wewe usijisaulishe kama mimi ni baba mwenye nyumba yako. Mpuuzi mkubwa wewe. Umeamua kunizalilisha, si ndio? Eh? Sasa umenipa kodi ya miezi 6. Lakini kwa upuzi huu ambao unauzungumza hapa, sidhani kama miezi 3 utamaliza. Utahama hapa.
Samahani sana mzee wangu.
Kele! Mpuuzi mkubwa wewe. Nani mzee? Usiishi kwa kukariri. Kila anayemiliki nyumba ni mzee. Mimi ni kijana mdogo kabisa na miaka 22. Hii sura maisha tu. Mtoto wa 2000. Angalia mbele kulivyonawili. Wewe uogopi?
Hakuna binadamu aliyokamilika. Hakuna binadamu mkamilifu hapa duniani. Kwa kulitambua hilo ndugu yangu, nikagundua nimekukosea sana. Nikasema nikufuate na nikuombe radhi.
Kamote, wewe ndo rafiki yangu mkubwa hapa katika hiki kitongoji. Hakuna mtu yeyote anajua siri zangu isipokuwa wewe bwana Kamote. Umekuwa unanishauri vitu vingi nivifanye. Umekuwa unanishauri mambo mengi niyafanye. Hata ile swala langu la kwenda kuoa, wewe ulikuwa mtu wa kwanza mimi kunishauri. Naumia bwana Kamote nikiona unaniacha peke yangu. Yaani mimi nani atakayenishauri tena isipokuwa wewe bwana Kamote? Maisha yangu mimi yanakwenda kuwa wapi? Kaka, naomba unisamehe kwa yale yote yaliyotokea. Na kuahidi hatajirudia tena. Nimeshakaa nimezungumza na mwenzangu. Tumeshamaliza ile kaka.
Unajua ulivyobisha hodi hapa mpaka nikanyanyua mguu wangu kuja hapa, nilifikiri labda umekuja na kitu kizuri sana ambacho kitafurahisha nafsi yangu, ila naona unajisahau. Na mimi nipogo hivi, nikiongea kitu huwa sirudi nyuma. Umekisahau kipi hapo? Ulichonifanyia mimi, aibu niliyoipata mimi, inastahili mimi nikusamehe? Yaani sio usichokijua wewe hapa, kosa ulilotenda ni kama umenishika makalio. Mtu yeyote mimi akinishika kalio, kama sio kuua, basi ugomvi atakayekuja kutuliza ni mkuu wa majeshi. Nikwambie kitu kimoja, sitaki nikuone hapa. Kama unataka labda rafiki wetu endelee, achana na huyo mwanamke aliyefanya mimi kunizalilisha hapo, labda kwa mbali tunaweza tukasalimiana.
Ni kweli mimi natambua hilo ndugu yangu, lakini unajua hada mja unena na siku zote muungwana na vitendo. Nimejua hapa nimekosea kaka, na ndio maana nimetoka zangu huko kote nimekuja hapa ili kukuomba radhi. Hebu tusahau yote yaliyopita basi ndugu yangu. Bwana Kamote, yaliyopita si ndio ile kaka, naomba tujenge yajayo.
Nishakwambia kama una chaguo jingine, hamna kingine ambacho kinaweza kikaendelea baina ya mimi na wewe. Sasa nisikilize kitu kimoja hapa saizi ninavyoongea na wewe, siku yoyote nisije nikaona umeleta ngoko nyumbani kwangu kuja kuongea upuuzi wowote, na naomba uondoke nyumbani kwangu. Dogo, naomba uondoke wewe. Utake kuondoka? Haya, kaa hapo, linda jengo langu ili, linda hata kuku asingie humu ndani. Mshenzi mkubwa wewe. Wewe nimekumind Koflo Mondo bastard Barcelona.
Kamote, Kamote.
Pole sana kaka. Nilikuwepo ndani, nilianza kuwasikia maongezi yenu mwanzo mpaka mwisho. Nimeona unapitia changamoto nyingi sana. Hapa ndo napomkumbuka mama yangu. Mama yangu alishai kuniambia kuwa uyaone. Nikajua magorofa na majumba jumba yalotuzunguka. Ila kaka, pole sana. Na chengine nachokushauri, kaa na umuombe Mungu. Muombe Mungu sana. Mungu yupo. Natumaini ipo siku atakusikia kilio chako. Pole.
Shao,
Naam.
unajua huyu Kamote huyu, lau kama angekuwa na akili kama za kwako, basi hiki ninachokiongea mimi hapa angekielewa. Kuna kitu umenifundisha leo ndugu yangu. Unajua bwana, kumbe ukubwa sio umri. Ukubwa ni akili na maarifa uliokuwa nao kichwani. Mwenyezi Mungu akuzidishie ndugu yangu, uendelee hivyo hivyo. Lakini nakuombea tena kwa Mungu, haya nayopitia mimi yale sikufiki kabisa.
Sawa. Wewe nenda kapumzike, acha mimi nikaendelee na mambo yangu mengine.
Ah, sawa kaka.
Unajua ni upuuzi kabisa. Tena ni upuuzi kwa sababu jambo ambalo limefanyika ni ujinga kabisa. Alafu tena bado dadangu ana support. Anakukabidhi binti kama anavyofungiwa mtu nyanya gengeni. Eh? Na wakati yule ni binadamu na anaweza kuwa na tatizo wakati wowote na saa yoyote. Hivi kwa nini upuuzi huu unaoendelea kati yako wewe binti yangu na dada yangu, jamii inawachukulia vipi? Eh? Sawa, sijui binti yangu ana mapungufu gani, lakini haikupaswa kuwa hivi. Hivi nyinyi dini mnaichukuliaje? Au ulikaa wewe na mwenzako mkashauriana ujinga ujinga tu? Upuuzi. Tena ni upuuzi kabisa kwa nyinyi vijana ambao mjitambui sasa hivi. Inatakiwa mfate utaratibu. Kama hamjui, basi kuna watu mngewafuata watu, mngewauliza, wangewapa process, wangewaambia. Hivi unafikiri hata mimi na mke wangu tungekuwa tunafanya hivyo, jamii ingechukuliaje? Mke wangu, au unalionaje hili? Nakosea?
Hapana, hujakosea mume wangu. Mimi nadhani zingetumika busara na hekima kuhusu hili jambo.
Wewe nenda kamwambie mwenzako mjomba anakuita, na sio namuita, ninawaita muje hapa. Sijui umenielewa?
Jokeli, joka wa majoka, nilijua tu utakuja, na endapo ungekataa wito wangu ungejua kitu gani ambacho ningekufanya. Maana wewe ni ndege yangu, ya nini kufukuzia na manati?
Sonia, kwenye maisha yangu nilisema na niliapa kabisa sitakuja tena kurudi kwenye nyumba yenu. Nilijiapiza kutoka ndani ya moyo wangu ya kuwa kwamba sitarudi tena kwenye maisha yako, na ndio maana nileta hata nyumba yenu nzuri ili tu niondoke nikae mbali na wewe. Najua hata ile video ya ngono ya mke wangu tarajiwa wewe ndio umenitumia. Sikujua kwa nini umenitumia, ila baadaye nilikaa nikaelewa kwamba ni chuki, fitina na wivu wako tu ndio umenifanya mpaka unitumie ile video. Sikujua ina maana gani, lakini yote kwa yote, Sonia, mapenzi ya kweli huwa hayafichiki. Yaani mapenzi ya kweli huwa katu hayafichiki. Hata kufanya nini, mimi yule ndo mwanamke wangu. Yaani hata iweje, wewe si mwanaume wako ndani, mna maisha yenu mazuri. Sonia, kwa nini usikae na kumwomba Mungu? Mwafurahie maisha yenu ambayo Mungu amewapa maisha mazuri. Unakaa unahangaika na maskini kama mimi. Kwa mimi nimekukosea nini? Sonia, sawa, mimi nakubali. Wewe ndio mtu ambaye ulinitoa mimi kijijini na kuleta hapa mjini. Wewe ndio mtu ambaye umenipambania mimi maisha yangu mpaka nakuwa hivi. Kwa nini usiniache niwe huru? Kwa nini usiache maisha yangu yawe huru? Mimi ni mwanamke wangu ambaye nampenda. Tuache basi na mapenzi yetu. Yaani awe malaya, awe changudoa, awe kahaba, tu mwanamke wangu mimi.
Sio video tu, nina mengi ambayo nayafahamu kuhusu mwanamke wako na nitazidi kuzivudisha siri. Ninachohitaji uwe katika mamlaka yangu, hivyo tu ndipo utapopona.
Samani dada.
Bila samani.
Najua unifahamu lakini wewe nakufahamu vizuri sana. Hongera sana. Siku mbili hizi umekuwa maarufu sana katika mitandao ya kijamii.
Sijakuelewa dadangu. Maarufu kivipi yani?
Usishangae, maana wanaume wengine wapumbavu ndivyo walivyo. Subiri nikuoneshe kitu. Umeona eh? Pole sana. Wakati mlivyokuwa mnafanya hicho kitendo, pengine labda hukujua mwenzio alikuwa na dhamira gani. Ila kuwa makini sana na katika hao wanaume unaorukaruka nao. Maana hata uliokuwa naye sasa hivi usimwamini kamwe. Maana huwezi jua maoni mwake ana dhamira gani na wewe. Nakupa hii.
Latifa, mimi nashindwa kuvumilia kuishi mbali na wewe. Moyo wangu unanisita kabisa kukaa mbali na wewe Latifa. Naumia sana pale ninapoona mwanamke nilikuwa nikimpenda kwa dhati. Mwanamke nayempenda kwa dhati. Leo anaishi na mwanaume mwingine. Leo hii faida ambazo mimi nilikuwa nafaidika, anapata mtu mwingine. Latifa, mbona nimekupambania sana? Au kwa sababu ya hali yangu ndio maana umeona kwamba mimi sikufai? Tofauti na umaskini wangu. Tofauti kwamba nilikuwa sina fedha kwa kipindi hicho, lakini nilikuwa najitahidi upate chochote unachokitaka. Sawa, nilikuwa sina uwezo wa kulisha familia yako. Sawa, nilikuwa sina uwezo wa kukununulia nguo kali, viatu vizuri na simu kubwa. Lakini vipesa vidogo vidogo mimi nisingeshindwa Latifa. Vitu vidogo vidogo, mahitaji yako mimi nisingeshindwa hata kwa dakika moja Latifa. Unajua kama nakupenda sana. Unajua uchungu kiasi gani ninaopitia? Latifa, huu ni moyo. Hii ni nyama Latifa, sio chuma. Hebu jaribu kujali maumivu yangu. Hebu jaribu kuangalia ni wakati gani ninaopitia. Yote ni kwa ajili yako. Mimi nakupenda Latifa.
Mfinanga, naelewa unachozungumza lakini nakuomba. Nakuomba sana, nipo chini ya miguu yako. Mume wangu yupo ndani. Akitukuta hapo itakuwa ni sawa. Nakuomba usije ukaniharibia ndoa yangu, nakuomba.
Mke wangu.
Ameshakuwa tabibu, nashukuru Kalima, nimepona mazima. Uniambii lolote kuhusu yeye, ni kweli sisikii. Hata nitake lolote ananipa tu yeye, najisevia. Yamewafika hapa kwake vyote napata, utamu wa biriani malosti losti najinenepea, naona natapatapa yamewafika hapa vizabizabina na roho zao wanajikondea,